Wataalamu wa anga za juu wamegundua sayari isiyo na joto sana na yenye ukubwa unaokaribiana sana na wa dunia. Sayari hiyo inapatikana karibu na mfumo wa jua. Mandhari katika sayari hiyo ambayo imepewa jina Ross 128b yanaifanya kuwa mahala pazuri pa kutafuta viumbe au uhai anga za juu. Sayari hiyo inapatikana umbali wa miaka 11 kwa kasi ya miale ya jua na ndiyo sayari ya pili kwa karibu zaidi ambayo ina mazingira yanayokaribiana na ya dunia. Sayari ya aina hiyo iliyo karibu zaidi hufahamika kama Proxima b, na wataalamu wanasema kuwa mazingira huko hayaonekani kuwa mazuri sana kiasi cha kuweza kuwa na viumbe. Proxima b iligunduliwa mwaka 2016 na huzunguka kwenye mzingo ulio kwenye nyota ya Proxima Centauri ambayo hufahamika kama nyota nyekundu milikimu. Nyota hiyo huwaka sana na ina maana kwamba milipuko kwenye nyota hiyo huenda ikarusha miale nururishi yenye sumu kwenye sayari ya Proxima b. Sayari hiyo mpya Ross 128b huzunguka sayari ambayo haitofautiani sana na Proxima Centauri, lakini hailipuki sana. Mtazamaji, mmoja ya wagunduzi Nicola Astulo Defro wa kituo cha kutazama anga za juu chenye makao yake Geneva nchini Uswisi aliliambia shirika la habari la Uingereza BBC kwamba Proxima Centauri hulipuka sana na hutoa miale nururishi yenye sumu. Namnukuu, nafikiri ndiyo Ross 128 ni pahala pazuri zaidi pa uhai kunawiri, lakini bado hatufahamu anga ya Ross 128b iko vipi, kwa kutegemea vitu vilivyo kwenye anga yake na uwezo wa mawingu kuakisi mwanga. Huenda kukawa na maji ambayo yanaweza kufanikisha uhai kama hapa duniani, au iwe sayari kama vile Zuhra ambaye haiwezi kufanikisha uhai. Mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ugunduzi huu ulifanywa katika kituo cha kutazama anga za juu cha La Silla kilichopo nchini Chile. Sayari hiyo mpya iligunduliwa na darubini yenye uwezo mkubwa kwa jina la HARPS iliyopo katika kituo cha kufuatilia anga za juu nchini Chile. Mimi ni wako msimulizi Eric Pasco Jr. na kualika uendelee kusubscribe katika chaneli yetu ili uzidi kujionea vipindi lukuki kupitia chaneli hii. Asante sana na kuwa na wakati ulio bora.